Nilikuwa mnene sana, nimefanya mazoezi siku nyingi sana, miaka mingi nakimbia sana mpaka airport, lakini bado niko mnene sana. Natafuta niweze kuwa ni mwepesi, lakini bado mwili wangu sijaweza kuuweza, umefahamu? Lakini nikaa ni mwepesi wa mazoezi, ila si mwembamba, lakini najitahidi. Baada ya kuingia kwenye yoga, nikafanya yoga, nikafanya yoga, vile vitendo vingine naweza, vingine siwezi kutokana na mwili mzito. Ushafahamu? Mwisho baadaye nikaweza.
Alafu ndio katikati, nyanyua mguu wako wa kulia ulete mbele,
Mazoezi haya unahamasisha watu, utapomwambia mtu atapokuwa ana matatizo atakubali kufanya. Maana zoezi mtu usimlazimishe, ajione mwenyewe. Lakini mwingine ukifanya zoezi anajua unafanya uhuni, kumbe hajui. Alafu anakuuliza we kila siku uzeeki, utazeeka vipi na unafanya mazoezi? Jasho bovu unalitoa, pumzi chafu unazitoa, unakuwa mwepesi, huna stress. Maana unapofanya mazoezi huna stress yoyote. Sasa mimi kama sikuvua shungi hili ndo utajua kama nimevaa nguo za mazoezi? Uko njiani nani kajua kama naenda kufanya mazoezi ya yoga? Nimeingia ndani ndo umejua. Nimefanya mazoezi, nimemaliza na ndani stara. Yoga haifanyi kuwa uvae nguo zozote. Unaweza kuvaa nguo yako ya stara ukafanyia. Shungi tu huwezi kufanya nalo kwa vile vitendo vyake.
kunja goti la kulia sawa na goti la kushoto.
Yoga inatoa nafasi ya mtu yoyote akiwa na hali yoyote, yani akiwa na maradhi, hana maradhi, anaweza kufanya yoga. Kwa mfano watoto kuanzia miaka 7 wanaanza kufanya yoga mpaka mzee wa miaka 120 kama yupo anaweza kufanya yoga. Mnene, mwembamba, mfupi, mrefu, wote wanafanya yoga, kwa sababu kila mmoja kuna nafasi katika yoga kufanyishwa mazoezi maalum kwa mtu yule, na inatilia mkazo sana uwezo wa mwili. Yani tofauti ya mazoezi mengine yanakuwa yanafanywa kwa haraka, kwa nguvu, kwa hiyo mwili unausukuma kuliko uwezo wake. Lakini yoga iko very gentle, yani iko taratibu kabisa, inakubali kulingana na mwili wa mtu, na kuna cue au zile step, hatua katika kila asana kuna hatua mtu anafata. Na ikiwa mtu ana matatizo fulani ya maafya, basi yoga hailazimishi kwamba afanye mazoezi haya, lazima anafanya, lakini anaweza kuadjust, yaani anaweza kubadilisha yale mazoezi kulingana na afya ya yule mtu au uwezo wake.
Jaribu kukalia visigino.